Yako hapa duniani na hata milele. Lakini nazijutia dhambi zangu na kutubu kweli, na kusihi kwa rehema yako iliyo kuu unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Amen.
Futa Wapendwa wa mtaa wa Msakuzi, ungamo hili likiwa ni la kweli na tukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili yake Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, mimi ninawatangazia ya kuwa Mungu kwa neema yake ametusamehe dhambi zetu zote, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu
Leo ni Zaburi ya siku ya Bwana ya Mitende. Kitabu kipya ni ule ukurasa 285, kitabu cha zamani 383. Kwa jina la Yesu kila goti lipigwe. Mpigieni Bwana vigelegele wenye haki.
Basi tutakiane amani, kila mtu na rafiki yake au na jirani yake, kushoto na kulia. Ile 301, Mungu ni pendo. Mungu ni pendo. Leo ni siku ya Bwana ya mwisho kabla ya Pasaka, ni siku ya mitende. Aya ya siku nayo inasema, Mungu asema hivi: kwa hiyo nitawagawia sehemu pamoja na wakuu, kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa, alichukua dhambi za watu wengi. Amen. Tuombe. Mwenyezi Mungu wa milele, ulimtuma Mwokozi wetu autwae mwili wetu na kuwa mtii hata mauti. Utujalie tufuate unyenyekevu wake kwa yeye Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Tusikize somo la waraka.
Bwana Yesu asifiwe. Somo letu tunalipata kutoka kitabu cha Mathayo Mtakatifu mstari wa 21:1 mpaka 11. Tutasoma kwa msaada wa Mungu. Hata alipofika Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mizeituni, ndipo Yesu akawatuma wanafunzi wake akawaambia, enendeni mpaka kijiji kile nitakacho wakabili, na mara mtamwona punda amefungwa na mwana punda pamoja naye, wafungueni mniletee. Na kama mtu atawaambia neno, semeni Bwana anauhitaji, na mara huyo atawapeleka. Haya yote yamekuwa ili litimilize neno lililonenwa na manabii, akasema, mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wake anakuja kwako, mpole na amepanda punda na mwana punda, mtoto wa punda. Wale wanafunzi wake wakaenda zao wakafanya kama Yesu alivyowaamuru, na wakamleta yule punda na mwana punda, wakamweka nguo zao juu yao, naye akaketi juu yake. Watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakatandaza matawi ya miti wakatandaza njiani. Na makutano waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa, yeye ndiye ajaye katika jina la Bwana, Hosiana juu mbinguni. Hata alipoingia Yerusalemu, mji wote ukataharuki, watu wakasema, ni nani huyu? Makutano wakasema, huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya. Hili ndilo neno la Bwana.